Assalamu alaikum. Kwa niaba ya kampuni tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, kwa sababu si jambo dogo kusikia taarifa kama hii na kuhudhuria sehemu kama hii, sababu kila mtu ana shughuli zake, lakini mmeacha shughuli zenu mmekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yenu. Au Mwenyezi Mungu afanye wepesi kila mwenye tatizo lake, basi Mwenyezi Mungu afanye wepesi, wanyoshee mambo yenu kupitia hichi kitu ambacho mtakifanya. Tunashukuru sana na tumefungua milango kwa yote ambayo ipo tayari. Mwenye rambirambi yake basi aje hapa kwa ajili ya kutoa na tutaipokea inshallah kwa niaba ya dada yetu almarhum Dida. Na utaratibu tukitoka hapa tunaelekea Masjid Maamur majira ya saa 9 pale, sababu tutamswalia kabla ya asr. Baada ya hapo tutakwenda kumzika makaburi ya Kisutu Kariakoo inshallah. Kwa hiyo karibuni sana na nakaribishwa kwa ajili ya rambirambi, tupo tayari kuzipokea. Ila masheikh wameniomba kidogo kwamba swala la dhuhuri tuweze tukaswali hapa pia masheikh inshallah. Kwa hiyo wenyeji ndugu zangu, tuandae maji kwa ajili ya watu wapate kidogo na nilio kutia udhu ili waweze kuswali, kwa sababu hii ndio jambo la msingi. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Haya mengine ni mbwembwe za shetani tu, lakini lengo la kuja katika dunia hii ni kufanya ibada. Kwa hiyo sasa ibada moja wapo kumsindikiza ndugu yetu, lakini hii sasa ni lazima faradhi hii tuswali adhuhuri. Baada ya hapo tuendelee na utaratibu kama ulivyopangwa na ndugu inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya Clouds Media Group tupo hapa kwa ajili ya kuwapa pole wafiwa wote, kwa maana ya familia, wafanyakazi kutoka Wasafi Media, ndugu, jamaa na marafiki. Sisi kama taasisi tumeguswa sana na msiba. Ni msiba wetu kama tasnia. Mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki alikuwa mwenzetu kwenye tasnia yetu ya habari. Amefanya kazi kubwa sana sana ya kuifanya tasnia kufika hapa ilipofika kwa vipindi vyake bora kabisa ambavyo vimesaidia kuelimisha jamii na kutoa burudani pia. Kwa kama sisi kama chombo tunatoa ubani wa shilingi milioni 1, lakini pia tunaitakia familia pamoja na wafanyakazi wa Wasafi, Mwenyezi Mungu awape nguvu na uvumilivu. Na pia kwa pamoja tunamwombea ndugu yetu aliyetangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amuhifadhi katika sehemu njema. Asanteni sana.
Media mbalimbali mnakaribishwa hapa. Shukrani sana Clouds, tumepokea salamu zenu za rambirambi. Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi na zaidi. Times FM, Times FM, mwakilishi wa Times FM kama yupo.
Marafiki wengine. Lakini kwa sasa tumepata nafasi zaidi ya miaka kumbuka. Kwanza pole sana.
Shukrani kwa sote, pole kwa sote, kwa sababu msiba sio kumbuka peke yake, msiba wa tasnia nzima ya wanahabari, lakini kwa watu ambao wameweza kufanya kazi na marehemu, kwa msiba wote kwa ujumla.
Kwa wengi sisi tumekutana na taarifa msiba huu kwenye mitandao. Wewe ni mtu wake wa karibu, nafahamu pengine hata kwenye wake labda ufahamu. Tupitishe kidogo kwa sisi ambao tufahamu alisumbuliwa na nini?
Dida kaumwa takribani wiki mbili mfululizo, kwa sababu hata mimi taarifa nimepata inabidi Nije niwasiliane na familia niweze kujua taarifa kwa kina kwamba shida ni nini. Lakini mwisho wa siku kupata kusikia kwamba vidonda vya tumbo vinamsumbua na akapata nafasi ya kupelekwa Palestina mpaka mwisho Muhimbili kwa takriban wiki mbili nzima. Na wewe nilipata taarifa baada ya kuona kwamba kwa nini Dida asikike hewani. Ikabidi niulize kwa sababu mimi mwa familia hapa nyumbani muda wote nakuja. Kwa nikamuuliza kaka mkubwa, akaniambia kweli ndugu yako anaumwa. Sawa. Bahati nzuri au mbaya mimi nikawa sipo nchini. Nikajaribu kufanya utafiti kweli nikapata hizo taarifa. Sasa narudi jana na leo hii nafika, jana nafika tu usiku na taarifa msiba usiku huo.
Pole sana.
Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo.
Ulikuwa ndio unatoka safari
Kabisa nimetoka safari jana, nimeingia kama saa 3:30 hivi usiku. Nafika tu mimi napata tu network au huku ndo napata taarifa msiba.
kutoka kwa nani?
Nimepata taarifa msiba, simu sasa nayo zinaingia nyingi sana kwa airport, simu nyingi sana zinaingia. Kajiuliza, simu nini? Nauliza kinachoendelea mtandaoni kweli? Kweli naangalia DM yangu nakuta message nyingi sana. Nikamwambia mimi sikuwepo, sio sehemu ambayo ina network, ndio maana nikashindwa kupata hii taarifa mapema. Yaani mimi hapo ndipo mnani surprise kwamba unaniambia kwamba Dida amefariki. Kweli kwa taarifa jana nimepata ni kwa ndege.
Pole sana.
Kufika hapo napata taarifa msiba mtu amefariki.
Wakati unaingia hapa watu wengi walikuwa wanakuambia, umeongozana nao hasa wanakuambia hebu kaa chini, unaweza ukadondoka, haujalala kabisa. Niambie hali yako toka kupata taarifa hizi.
Kweli hamna kitu rahisi ambacho mtu anaweza akasema msiba mzuri. Msiba hamna ugo msiba mzuri. Ukiona msiba mtu anakuambia mzuri sio wa kwake, lakini kila msiba ni wa uchungu. Mimi jana tu binafsi siwezi kulala. Asubuhi siweza kufika kulala chochote, fanya chochote. Nimeshindwa. Yaani nimeona kama imekuja kama kitu cha ghafla, ni kwamba sawa ugonjwa unaumwa, lakini kifo kimeumbwa, lakini mbona kifo kimekuwa kama kifo cha ghafla? Kweli ushazoea mtu unazika, mauti upo, lakini hii imekuwa surprise. Yaani bora ungepata taarifa ya mtu anaumwa labda miezi au mwaka, unasema mtu anaumwa, lakini mtu kwa muda mfupi tu mtu anaondoka.
Wewe umefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 10 mkiwa Times, baadaye mkapata na off, yeye akaondoka hivyo ukaenda hivyo.
Yes.
Pengine tupitishe kwenye maisha ya miaka 10, ya maisha ya urafiki wenu wa mpaka familia na nini. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni rafiki wa aina gani kwako?
Hakunaga marehemu ambaye anasema kwa mabaya, lakini
Bongo Trendy TV.